Kwa hiyo vile nyinyi mtakavorogwa waumini, nyinyi ndio mtazidi kwa vuta zenu, utakuta kanisa nda kwa kawaida mpo mnakuwa tayari msharogwa. Kwa hiyo hata mchungaji hawe na skendo gani, nyinyi ndio kwanza mnamtetea yule mchungaji wenu. Sijui umenielewa? Mchungaji akisimama mbele akisema bwana, sadaka hii hapa, sadaka hii hapa, sijui fungu la 10, sijui fungu la 10 na ngapi, nyinyi mnatoa. Kuna watu wanatoa sadaka mpaka wanaishiwa kabisa. Mtu anafika kwenye geu njiani sasa anamsimamisha mtu. Tena mtu anakwambia kabisa, Mavintishi, mimi nashangaa nilitoaje ile pesa yote? Kuna mvuto, ile hali sio ya kawaida. Pale akaambiaje, hizi dawa utakazoenda kufukia kwa ajili ya kuita wateja, unani yetu wateja tena jamani, kwa ajili ya kuita nini waumini, ila ninakupa mafuta haya hapa. Unaona hiki kichupa hichi, hiki kichupa kidogo kidogo, hiki kinongo hicho unachokiona ndo maisha yako.
Wanasema siku hizi bana hakuna waganga wa kweli lakini mmoja mama ambaye unaishi Uswazi, unajua kweli mauchawi yapo. Watu wanaposema hakuna waganga wa kweli, hakuna wachungaji wa kweli, wanachoongea wewe huwa unakielewa kweli?
Kwa kweli yani mpaka nacheka jua kwa ajili gani?
Ndiyo.
Yani usiseme kwamba waganga wa kweli hawapo, waganga wa kweli wapo.
Okay.
Ila inategemea wewe umekutana na kizanga gani.
Okay.
Inategemea umekutana tu na waganga ambao ilimradi tu waganga, ilimradi yao yaende hivyo. Na usiseme kwamba wachungaji, kuna wachungaji wa kweli na kuna wachungaji feki.
Umeshawahi kukutana na hii misala ya mchungaji wa uongo au mganga wa uongo?
Yaani mimi nikikwambia kwamba mwezi hiyo mtoto mdogo ila na mambo mengi, sijui umenifahamu. Mwingine anasema Mavintishi, kwa umri wako bwana unayajuaje? Mimi nayajua.
Okay.
Mimi ngoja kwanza niwaambie kitu kimoja tu. Na ninavyosema kwamba wachungaji jamani, yani wasije hey, yani sijui niongeeje. Umenifahamu?
Lakini nataka utusimie kidogo. Kweli kuna wachungaji wa uongo? Kuna kisa chochote umeshakipata cha mchungaji wa uongo wewe labda ukaombea ukaona uponi au ukaona na nini?
Mimi nakwambiaje? Wachungaji wa uongo au mchungaji wa uongo yupo.
Okay.
Ujue mimi naongea kitu ambacho nishawahi kukutana nacho. Siongei story ya mtu, naongea kitu ambacho nilichokutana nacho. Ujue kwenye maisha mtu unapitia maisha uyaelewi. Sijui umenifahamu. Haswa sisi wakina mama tunahangaika sana ujue na makanisa.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa? Ukisikia huku tupo. Ukisikia huku tupo, mtu unashangaa unafanya biashara, kila biashara unaoishika wewe haikamatiki. Kila unachofanya kikamatiki. Unafanya biashara hii hapa, maskini ya Mungu, msingi nini vote vinakata.
Ndio.
Unasema jamani, hivi wenzangu wanafanya biashara na wanafanya mafanikio yanaonekana, mimi kwani nauzaje? Nawazidishia wateja chenji au inakuwaje? Unajua kuna muda mtu unajiuliza, wewe kila unalofanya lifanyiki eh? Lakini mwezi akigusa kidogo tu mafanikio hayapa.
Okay.
Sijui umenifahamu?
Ndio.
Mimi sikufichi, kuna kipindi nilipitia nikawa nauza haya matunda.
Okay.
Tena utakuta matunda hivi mimi nauza, lakini ukija kuhesabu hela unaipata haieleweki. Alafu kuna mama pembeni yuko pale anauza matunda, anakwambia anajenga. Sijui umenielewa?
Okay.
Mwingine anauza mama ntilie, wewe ukiuza mama ntilie kama sijui unafanya kitu gani, wateja wapo, unamaliza chakula. Mwezi utasikia na nyumba mbili, wewe unang'ang'ala macho. Sijui umenifahamu?
Okay.
Mimi nikikwambia duniani ushirikina upo, upo kweli.
Okay.
Sijui umenielewa? Mimi katika harakati zangu za mtu mweupe kupambana na maisha nikasema sio kweli. Mimi siwezi na mimi kufa hivi hivi kimaskini. Sijui umenielewa?
Ndio.
Kama uko na huko, mimi nishapigwa zangu huko kwa waganga wa mjini, washaniburuza vya kutosha. Hebu ngoja sasa nirudi kwa Mungu.
Okay.
Ngoja mimi katika harakati zote sasa nikapige goti kwa Mungu. Aise, nikawa naenda hilo kanisa maeneo huko ya Kivule Kivule. Nikawa naenda naombewa. Lakini sasa kila ninachofanya, ujue bwana, unapomrudia Mungu hata at least uone. Sasa unapoenda kwa mganga, unapotumia dawa uone hata mwanga kidogo.
Ndio.
Lakini wapi, kila ninapoenda nikasema mimi zamu yangu ipo kwenye foleni, nahangaika mama na lile kanisa. Siku unaambiwa ibada ikaisha tayari, mchungaji unaambiwa anatutakia heri mkono nini na nini. Katika stori za hapa na hapa nikaona isiwe kesi.
Ndio.
Mchungaji kaanzisha mada yake, nikaona mchungaji inakuwaje? Tupo watu wachache tu tunahesabika.
Mlikuwa kama wangapi?
Tulikuwa yani pale izidi sana 8.
Si umenielewa?
Ndiyo.
Tumezidi sana nane. Wa mchungaji vipi? Eh? Sema bwana, kuna sehemu pengine nikupeleke kidogo, maana naona wanakondoo hapa wanahesabika, inabidi kanisa lijae. Sasa inakuwaje hapa tupo wawili watatu?
Akakemea.
Mimi na Mungu ushindwe pepo. Mimi nina Mungu bwana. Nikamwambia sawa, kama una Mungu. Basi tukacheka pale, akaisha, nikaondoka zangu.
Sasa.
Umeona? Nimekaa kama siku ya kwanza, ya pili, kabla hata ibada kufika, maana tulikuwa tunasali Jumamosi.
Ndio.
Kabla ya kufika hiyo siku, naona mtumishi tena alikuwa hapa juu ninapokaa.
Ndio.
Lakini akajaribu wale ambao ujue mtu mnaposali mnakuwa na mawasiliano ile upendo nini, mnapeana namba.
Sasa.
Kuna muumini mmoja hivi na hivi vinapeana mtumishi yule, haya haya. Hebu nipeni kwanza namba yake. Hivi na hivi. Basi kwenye kanisa mtu hamna mtu anayeka hofu. Naona mimi nimekaa nyumbani naona namba ngeni. Kacha kacha kacha. Sisi unaijua tena wenye vipengele vyetu, mara kausha damu, mara mikopo hivi, nikaona sasa hizi namba ngeni hizi sio kweli.
Sasa.
Watu watupokeagi namba ngeni kia haraka haraka. Nikaisikiliza ile simu ikaita mara kwanza, mara pili, mara tatu. Kuna ndugu yangu mmoja akaniambia, "Mavinti Shembu, pokea hiyo simu." Kwanza nilipopokelea ile simu kwanza nikawa naisikilizisha sauti. Tunakaa kimitego. Sio, umenielewa? Sauti katika kusikiliza, kidogo ngoja nijitoe mwanga bwana. Halo, vipi? Bwana Yesu asifiwe. Milele amina. Bwana unaongea, mchungaji, kuna dharura gani? Au umeniteua niimbe kwaya? Mwanzo mimi sauti ya kwaya sina. Sauti yangu ishaishaga muda tu, ipo kwenye harakati ya vipengele vangu. Shida nini? Bwana mimi nina shida bwana, nakuomba tuonane. Tuonane mtumishi siku ya ibada uvipi? Hapana, tuonane hata kesho. Au ikiwezekana hata leo hii. Nikamwambia kwa leo ngumu. Nafuatilia mkopo huko. Yani wewe kwa mikopo. Basi tuonane kesho. Nikamwambia sasa ndugu yangu mimi nipo huko Tabata, wewe upo huko Kivule. Nauli mtumishi, basi tuonane hata Jumapili siku ya ibada. Tuonane muhimu. Nauli nakupa kanai. Pengine kanisa limepata mfadhili, aidha pengine kuna wazungu wazungu na mimi nipo mo nikaimbe kwaya nipate kijihela. Si unajua ndoto za maskini tena. Ai, tokea lini baba mchungaji akamtafuta mwana wa kondoo na sijapotea, nimesali Jumamosi nikatafutwa siku ya Jumatatu, sio kweli. Nikaona usikatae wito, kataa neno. Kesho yake ilivyofika mtoto wa kike nikajipala zangu vizuri. Kikili kikili bwana, mtumishi nimefika. Haya vipi? Kaa sehemu fulani nakuja. Kuja mpaka pale. Mtumishi sasa anaanza kusema, mwanangu kwanza una kifua. Kifua gani baba? Kifua ningekosa kifua mimi ningekuwa na watoto. Maana hiki kifua kichobeba ndio kimenyoyo kimebeba manyonyo, tunanyonyesha watoto. Kifua gani mtumishi unachosema mchungaji? Mimi ujue binti yangu kuna neno juzi uliongea, kiukweli sikulala. Sasa nikawa nawaza, Mungu wangu, nimelopoka au vipi? Au nimemkwaza kipi? Sasa sijui, maskini ya Mungu tulioyaongea mengi, nimeongea nini? Nikamwambia mchungaji, hapo mimi unaniweka kwenye mabano. Hebu niambie niliongea nini babangu, pengine nimeropoka kwenye roho ya kibinadamu, nisamee. Amna. Ujue sikia nikwambie binti yangu, mimi likanisa tokea nifungue nina miaka 2. Kanisa hilo yani waumini wakizidi sana 10, wakitoka hapo wanapungua. Yaani makanisa mengine yakifunguliwa chapo watu wanajaa. Lakini mimi langu tokea nifungue na miaka 2 wamezidi 10, wamepungua 8, wamezidi sio kusema sadaka nikihesabu 1000 2000. Sasa nitaishi vipi? Ila kuna pointi wewe uliniambia. Umeniambia bwana ya 1 2 3. Vipi mwanangu, ila nipo chini ya miguu yako, hii iwe siri yetu. Nikaambia baba mchungaji, twende kwenye point direct. Twende point yako niongea. Mimi uliniambia kuna mzee. Mimi kwa kweli mwanangu, kweli nimefungua kanisa nimtumikie Mungu, sasa sioni waumini. Tunaishi vipi? Tunapotoa neno la Mungu nini watu wajae na mimi maisha yaende. Sasa sioni watu, inakuwaje? Nikamwambia nilikwambia ba mchungaji, hapo inahitajika nguvu ya ziada.
Wewe nguvu hapo huna, na hata wakijaa wewe uponyaji hakuna.
Ndio.
Mimi nimehudhuria kwako mara kibao, nina haja ya moyo wangu ninainenea, ninapiga magoti, lakini hakuna nguvu yoyote. Sasa nafanyaje? Nikamwambia mimi nakusikiliza, twende kwenye pointi yako, wewe unatakaje? Oh, uliniambia kuna mzee, mimi ujue yote kwa yote binti yangu, mimi nilizunguka sana kwa wataalamu huko mjini ili wanipe nguvu.
Ndio.
Hata ninapomshika mtu kichwa apone, hata ninapofanya hivi kanisa lijae. Ngana, Mungu wangu jamani, mimi uliponileta huku bora ningeendelea na miti shamba yangu mimi. Nasemea sasa kwenye moyo wangu kwanza nimebaki nimeduaa. Nikamwambia sasa unatakaje? Sasa nataka nijue huyo mzee wako huko mkoani anapiga kazi vizuri? Nikamwambiaje, hamna shida. Wewe jipange. Tukaongea pale hivi na hivi, nikamwambia sasa sikia nikwambie mtumishi, mimi sinyanyuki hivi hivi. Mazali wewe mambo ya pesa na mimi nataka mambo ya pesa. Nikikupeleka tunaachana achana vipi? Lazima hapo kwanza tuzingatie na mimi usalama wangu.
Ndio.
Oh, sasa hapo hamna shida. Hamna shida. Kwa hiyo cha msingi twende. Nikamwambia haya, andaa fungu la kuachia wanangu. Mimi nakupeleka. Ila mwanangu chonde, naomba siri. Nikamwambia siri nitaitunza, lakini kanisani kwako ndo ushapoteza. Kutokana najua tunachokienda kufanya. Basi siku imefika, tukaondoka zetu kufika mpaka kule. Mzee akajua nimepeleka pengine mgonjwa tu wa kawaida. Basi mzee kufika pale akajua mimi nimepeleka mgonjwa wa kawaida. Kufika yule sasa yule mchungaji akawa kama ana ufofu, si unajua kutokana mzee yupo huko kijijini mbali kabisa Mbwinde. Umeona? Basi nikamwambiaje, mwambie eleza shida yako. Kweli pale inabidi aongee naye, akamwambia babu, mimi changamoto yangu moja, nina kanisa langu nimefungua, lakini hili kanisa lina mwaka wa pili. Wamezidi wanakondoo 10, wamepungua 8 6. Nashangaa kuna jirani yangu mmoja tu juzi kati kafungua kanisa waumini kibao. Mimi changamoto nini? Kwa hiyo nimejaribu huko kwa mjini kuhangaika, lakini nimeshakuliwa hela za bure. Babu unafanyaje? Si mzee akasema jambo kwanza, kabla hapo twende ndani mimi nikakuangalizie. Muda huo alikuwa kama nje hivi, kwa akaenda ambacho kwenye chumba chake cha kazi. Mzee akamwambia nitajie majina yako, akataja pale, akaangalia. Mzee akacheka sana.
Ndio.
Mzee, mbona sasa unacheka? Akasema sasa wewe mwenyewe kwanza mwili wako dhaifu. Ninavyomaanisha dhaifu sio kusema kwamba unaumwa au una maradhi, hapana. Yaani wewe mwili wako hapo tupo kwanza hauna nguvu. Huo mwili tupo watu washakuchezea mpaka wamekuchezea. Hiyo nguvu unaitoa wapi? Ya kuvuta na kondoo au ya kuweka uponyaji ukapona? Endapo kama wewe mwenyewe una maradhi tayari ushekwa vifungo vako, wewe mwenyewe mwili wako ushazoofu, wewe unaweza ukamtibia mtu akapona au kumwekea mkono hivi akapona? Yaani ambacho jui kwenye maisha yenu ambayo mmekaa, umeona hata kwa huko mjini mtu utakuta anafanya biashara, anahangaika, afanikiwi. Mtu anashangaa kwa nini sifanikiwi? Au mwingine utakuta anapata hela pengine 200,000, kesho hata 100 hana, achofanyia ajui. Unaambiwa kwenye maisha hakuna mtu maskini. Kila mtu ni tajiri. Lakini je, wewe pesa yako umeikia usalama gani? Mzee akamwambiaje, ujue sawa kwa nini kuna benki? Benki kuna mambo sijui wanakuwekea mahela yao sijui kwenye akaunti minini minini. Sijui umenielewa? Alafu benki hiyo hiyo sina usalama, lakini mlangoni wanaweka na maaskari. Lakini nyinyi mnaishi tu, Bwana Mungu nisaidie. Unapata hela, hela inapotea. Mzee anasema nishakutana na hizi kesi nyingi.
Kwamba kuna wachungaji kweli wanaenda kwa waganga mpaka anasema amekutana na kesi nyingi. Mchungaji anaenda kwa mganga.
Wachungaji wapo ambao wanatumia hizi nguvu.
Yaani usione tu kwamba watu wanasema wachungaji yule pale kaenda Freemason, sio Freemason. Hata kwa waganga wanaenda. Mchungaji anaenda anapikwa vizuri, anapewa nguvu ya ziada.
Mchungaji anaenda kwa mganga?
Ndiyo, lazima aende kwa mganga. Kutokana ujue kwa nini? Utakuta kanisa lingine linaingia skendo kubwa. Umeona kwamba mtumishi mchungaji anatembea na mke wa kondo wake. Sijui umenielewa? Lakini watu wanang'ang'ana pale pale. Sijui umenielewa? Hawaoni madhaifu ya yule mchungaji. Kwa nini ujue? Kwa ajili ya kitu kimoja. Mchungaji anapoenda kwa mtaalamu, cha kwanza anapewa ule pale mvuto. Sawa? Na anapewa na upako fulani, na anapewa yani tuseme, yani tunavyosema kwamba mvuto, yani kuna vitu ambavyo yule anavyotengenezewa mtu ukishaingia kwenye kanisa, wewe uone watu utakuta mchungaji wanamkubali sana. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wale waumini wanalogwa. Tuseme mimi nimeenda kwenye lile kanisa na sali. Alafu kuna uchawi ambao unatumika ambacho hamuujui Watanzania, kitu kimoja tu. Yaani utakuta mimi naenda kusali lile kanisa, nikishakanyaga mimi namvuta mwingine, mwingine anamvuta mwingine. Kwa pale mnajazana. Kwa hiyo vile nyinyi mtakavorogwa waumini, nyinyi ndio mtazidi kuwavuta zenu, utakuta kanisa nda. Umeona? Kwa hiyo sasa inafikia hatua vile mtakavyojazana, kutokana nyinyi tayari kwenye ulimwengu pale wa kawaida mpo mnakuwa tayari msharogwa. Kwa hiyo hata mchungaji hawe na skendo gani, nyinyi ndio kwanza mnamtetea yule mchungaji wenu. Sijui umenielewa? Mchungaji akisimama mbele akisema bwana sadaka hii hapa, sadaka hii hapa, sijui fungu la 10, sijui fungu la 10 na ngapi, nyinyi mnatoa. Uko tayari, sikufichi. Unaambia kanisa hilo hapo kuna mtu rafiki yangu kaenda pale na 20,000 chake, sijui fungu hili, sijui fungu hili. Anakuambia katoa hela yote, anatoka nje hana nauli. Wewe ulifikiri hapo hali ya kawaida? Kuna watu wanatoa sadaka mpaka wanaishiwa kabisa. Mtu anafika kwenye geu njiani sasa anamsimamisha mtu. Tena mtu anakuambia kabisa Mavintishi, mimi nashangaa nilitoaje ile pesa yote? Kuna mvuto, ile hali sio ya kawaida. Umeona? Kwa hiyo ni lazima kwanza uwatulize waumini. Utakuta kanisa lingine waumini wakishajaa siku mbili tatu, haipiti wiki wanahama. Haipiti hapa wanahama. Lakini ni lazima uwatulize wale waumini wakae sehemu moja. Kwa hiyo mwingine anasali hilo kanisa miaka na miaka haondoki popote. Sijui umenielewa? Kwa hiyo waumini ni lazima cha kwanza unawatuliza.
Sawa, kwa babu kule ikawaje sasa ndo wameingia kumwangalizia babu anacheka.
Basi Katika kumwangalizia pale akamwambiaje, kwanza wewe mwenye mwili wako kwanza ni mbovu. Vile vile. Umeona? Kwa hiyo wewe hata ungesalisha ili kanisa miaka 20, wewe ungeishia wanakondoo hawa, yaani tu wangekuja tu ili mradi tu kuja, lakini hakuna chochote. Sasa basi cha msingi, pole sana. Kwenye maisha ya hapa hangaikeni, kwenye maisha inabidi mjiwekee ulinzi wenu. Umeona? Kwenye maisha mjiwekee ulinzi wenu. Sawa, mnamtegemea Mungu, lakini kuna wajanja wanawazidi. Mwingine akishakuona una mafanikio fulani, mtu anakuovertake kwa mbele. Sasa kama unaendesha gari unaambiwa una safari, alafu mwenzao anakuja anakukatisha. Mtu kasha overtake, unaenda mbele, utaganda nyuma. Kwa hiyo hamna shida mjukuu wangu. Mimi nataka nikufanyie kazi, ila sitochukua hata shilingi 10 yako. Sitochukua hata shilingi 10 yako. Kama kutakuwa na baadhi ya madawa manini, mimi nitashughulika ili jambo. Unapoenda waumini watajaa na sadaka utaiona, alafu mimi nitakwambia rudi siku fulani ndio nipe fungu langu.
Okay. Na hiyo ndio dalili ya hao waganga wa kweli. Wanasemaga uende kwanza. Okay.
Ehe. Yule mchungaji akasema mzee kweli? Akasema nakuamini. Mimi nipo hapa. Sawa, nakuaminisha. Mimi nitaangalia hapa nini na nini cha kuhitajika tufanye kanisa lako lisimame imara. Na sio kanisa kusimama imara tu. Watu watakuja mpaka utachoka. Na kama umelijenga dogo na utaongeza lingine. Watu watasali mpaka nje. Sijui umenielewa?
Ndiyo.
Yule baba akasemaje? Ah, kweli mimi nimeweza kuhangaika muda, kumbe yule mtumishi alishangaikaga muda huko. Njia za panya, lakini kakutana na wajanja wamepiga wamefunua. Akaambia sasa, sikia nikwambie, mimi kwanza kuna dawa hizi nakupa. Sawa, kabla ya kuingia kanisani. Kwanza kuna alimpa dawa karibuni design hizi tatu. Akaambia hii hapa unakoga siku ambayo ya kuingia kwenye kanisa lako unakoga, alafu kuna mafuta hapa unayapaka.
Sawa eh? Akaambia sawa. Akamwambia sasa kuna hazina fulani nitakupa. Kanisa si umejenga pengine pembe nne. Unapofika mtu asikuone, nenda hata usiku wa manane, chomeka hazina zako. Hiyo kwa ajili ya mvuto, kumvuta mtu yoyote wa mbali na kuwatuliza. Kwa hiyo unapochomeka zile, waumini wanapoingia, na maana wao ndo hawatoki. Yaani watatoka tenda kwao kanisani, yani hawahami. Kwa hiyo kwenye maisha ni lazima kwanza uwatulize wahame. Sawa sawa kwa sisi watoto wa kike. Tuna wanaume. Nasema mume wangu mimi atulii. Mara kesho kwa Mwajuma, kesho kwa Aisha, kesho kwa Halima, nifanyeje? Ngoja nimtulize. Unapomtuliza mwanaume unasema mimi namtuliza mume wangu fulani fulani, asitoke. Anapotoka nani njiani huko, macho yake asiangalie mtu yoyote zaidi ya mimi, mke wake fulani, binti fulani. Asione kitu chochote mwanamke yoyote anayepita mbele yake, hamuone kama kaona kinyesi, unanuiza pale. Mume wangu hanione mimi tu, na akitaka kumsaidia wa pili mama yake mzazi, maana kwenye kirogo kuna wanawake wengine wanaroga mpaka hata utakuta mama yake alomleta duniani hamsaidii. Hiyo ni dhambi kubwa. Lakini mtu anayejua mtoto wa kike unamdhibiti mumeo. Mwanaume bro, yani kila anapoenda anakuwaza wewe tu. Hata apite mwanamke sijui ana miboga ile mibambata ile pale, haoni. We mke wake unaambiwa motorola baba kama umedondoka na mwali bafuni, ye mke wake anakuona ndo mzuri. Tena utashangaa jamaa vipi, mbona sio yule tulomzoea? Ah, mimi nipo na mke wangu tu ananitosha. Mimi nipo na mke wangu tayari kashakutana na kitu kizito.
Mbona kuna dada anasema mimi sirogi mtoto wa mtu bwana, acha nipende mwenyewe.
Sasa hatachelewa huyu. Atachelewa sana. Kwani ulifikiri mwanaume mpaka anakuchumbia, anakuoa, unazaa naye watoto, unakaa naye ndani, kwani ulifikiri akupende? Si anakupenda? Lakini sasa wenzetu nyinyi baba zetu, mkishatoka nje, mkiona wale watoto wa 2000 namba 6 hapa, mama viuno vimekatika, mkeo mama tumbo lilipo pamoja, mama kiuno akijulikani vile vimeunganika tena, uzazi ushatuharibu. Ukikaa tena unaona jamani, mke wangu hivi nilimuolea kweli alikuwa hivi? Unaanza kutoa kasoro tena za mwilini wake. Ukimwona mke wangu alivyokaa kabati, unamtoa kasoro, unakutana na mtoto kasimama tena huko 2000 nini, mwisho wa siku unaama baba mama, mara nipo huku, mama unalala nje. Kwa hiyo mwanaume ukishaona tayari anaanza kukupiga luti hazieleweki, ndugu yangu zinduka, wanawezekana kulogwa. Na unaambiwa sio dhambi. Yaani mumeo kachepuka kumloga, angalie familia yake. Sio dhambi hiyo, Mungu anahalalisha tena, dawa inakolea vibaya mno.
Sawa, ikawaje sasa baada ya kutoka pale?
Sijui umenielewa? Basi kilichofuata pale akaambiaje, hizi dawa utakazoenda kufukia kwa ajili ya kuita wateja, unani yetu wateja tena. Jamani, kwa ajili ya kuita nini? Waumini. Na wanapokaa kwenye lo kanisa ina maana nini? Hawatoki.
Okay.
Yaani hapo akifika hawatoki na wao wataita na wengine. Kwa hiyo ni lazima kwanza ulitulize kanisa lako, utulize waumini zako. Unaona akasemaje? Sawa. Akasema hii dawa hii hapa ya kufukia nishakuelekeza, na hii hapa ya kuoga, afu kisha mafuta unapaka nishakuelekeza, ila ninakupa mafuta haya hapa. Unaona hiki kichupa hichi, hiki kichupa kidogo kidogo, hiki kinongo hicho unachokiona ndo maisha yako. Unapofika sasa, umeanza ibada yako, umeanza ibada yako, sijui umenielewa. Anasemaga nyinyi wa Kristo si mnakuaga mbele kama mna nini vile wanavyowekaga vitabu mbele inakuwa kama hivi, sijui ndo wanaita madhabahu, mimi kanisa limenipita.
Okay.
Vile va mbele vile ambavyo kama wanaweka tuseme kama kwa sisi wa nisitaje za zebwe.
Sawa sawa.
Yani wanaweka kama hivi, yani tuseme unaenda out kwenye mic pale unaongea, yani kijidude hivi cha mbao.
Okay.
Kwa akamwambiaje sasa basi haya mafuta Unayaweka pale.
wanaitaga membari.
Kutokana alimwambiaje haya mafuta ukishahubiri tayari muda ambao sasa wa kuombea wagonjwa inabidi unachukua. Anakwambia hata tone tu hivi, kutokana na kichupa ni kidogo. Anakwambia unachukua hata tone unapaka hivi, ndo kwa ajili ya kuwashika hivi. Sijui umenielewa. Yule mchungaji akasemaje, sasa mzee, hiyo fursa kupaka mafuta nitapata wapi? Akaambia sawa, kama ibada unajua inaanza asubuhi, siku ya Jumamosi, Ijumaa wewe peleka kwenye hiyo nani yako, si unakaa wewe peke yako eh? Peleka, nyunyuza kidogo tu, Umeona, tafuta hata kijisosi tu kiweke pale mbele, mtu yote kutokana pale mbele unakaa mchungaji kama mchungaji akae mtu mwingine yote. Yaandae kabisa, wewe unapoingia umemwaga sela, umemwaga sela, umemwaga sela, unafika pale unajifanya kama hivi kidogo tu, unafanya hivi, anakuambia tone tu, anakuambia ombea kila mtu unapomgusa. Yule mchungaji kipindi anapewa maelekezo, nikasema toba, nawaza mimi hivi, mimi nimezunguka makanisa mangapi? Itakuwa nishapandikizwa mapepo, ndio maana kichwa changu nabaki nachanganyikiwa, mikopo haishi tayari, sisi tusharogwa, tumerogwa vibaya.
Vipi sasa aliporudi kwanza?
Basi mchungaji wa watu naambiwa jambo likafanyika kule, katoa tu hela vifaa, mzee akaambia, mzee kweli si tu hata akaambia nenda kafanye kazi alafu urudi.
Natamani nijue matokeo.
Kufika unaambiwa kwanza sasa ile umoyo kusema kwamba sasa nitaenda kufanikiwa. Unajua kama mtu ushapitia sehemu nyingi, ule moyo moja kwa moja akawana, lakini anakuambia kichokuwa kinanipa raha zaidi kwamba nimetoa hela ndogo ya vifaa kuliko fungu, yani kuliko mimi nilivyotegemea. Basi anakuambia kafika, unaambiwa akafanya kanisa lake anavyojua mwenyewe, dawa kachimbia, kuna maji kampa, kamwagia mwagia, kazungusha kanisa lote. Basi siku anakuambia sasa, nikawa nasubiria ile siku ya Jumamosi ifike haraka. Akakwambia kufika Jumamosi, napanda pale kwenye madhabahu kwanza hakuna, nikiangalia kwa haraka haraka, maana muda wa kuhesabu hakuna, haraka haraka watu 30.
Okay.
Sasa yule mke wake anashangaa, mbona leo watu wengi? Anakwambia nilikusanya sadaka karibuni 100,000, na ilikuwa ni mtu ambaye wa kupata 2,000 wa kupata 1,500. Unaona, anakwambia kuamini. Basi maisha akaenda, kanisa likafurika, pale ile sehemu tena ikawa ndogo, inabidi akatafute sehemu nyingine tena ajenge kubwa. Watu unaambia jamani, kwa mtumishi, sio kusema ile mafuta akipaka akikugusa uponi, oya unapona. Sio, umenielewa? Na ndo maana akapewa kijichupa kidogo kwa ajili ya kuwa nani.
Okay.
Na ndo maana unaambiwaje, Biblia inasema wanangu wataangamia kwa kukosa maarifa.
Okay.
Tutaangamia, tutaangamia kweli, kutokana wewe kwenye macho ya nyama unasema, na ndio maana utakuta hey, jamani nilikuwa na tatizo nimepona, nilikuwa na hivi jamani nimepona, lile kanisa hatari. Ni hivyo. Kwa hiyo mtu mpaka leo lipo na linafanya kazi na hatari na nusu.
Mpaka leo lipo. Hakukumbukagi ndugu yetu.
Sio, umenielewa? Sikia nikwambie, kwenye maisha binadamu anapofanikiwa kukukumbuka ngumu sana. Sijui umenielewa?
Okay.
Kukukumbuka, yani nimkumbuke pengine mtu fulani kantoa hivi, yani ngumu sana. Na mimi simdiskasi wala simsumbui wala siendi kusali. Najua nisije nikakutana nacho kile kile kana nacho.